Kubarikiwa na mtoto. Lakini kile ninachokiona ni kwamba nimeona kaburi ikiwa iko wazi. Naona kaburi hii hapa ikiwa wazi. Na wanasema kwamba tusipokupata yeye tupate mtoto. Lakini wanarudi wanasema kwamba mtoto itakuwa hatoshi. So wamekutegeshea pale mahali wakati unaenda kujifungua. Wanasema wanakutaka wewe ama upate mtoto. Upatikane wewe ama mtoto. Lakini wanarudi wakisema hao hawana shida na mtoto. Shida yao ni wewe. Na uko katika hii madhabahu. Na nasikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba hata siku zako haziko mbali. Kama sio mwezi wa 8, early September, Mungu anaenda kukubariki. Mwisho wa mwezi wa 8, mwisho mwisho ama mapema kuanzia hizi tarehe, hautafika tarehe 10. Lakini ile kikao ambao wamekaa, haja yao ni wewe, hawana haja na mtoto. Na uko ndani ya hii madhabahu. Naomba wale wote ambao ni wajawazito wapite mbele haraka. Haraka. Kila wanapokaa hawawezi ongea neno moja mbili bila kukutaja. Na ninasikia wengine wanasema kwamba huyu amekalia mtoto wangu, huyu hata mtoto wangu haongei, hana sauti. Hana sauti. Hata nikimwambia hanisikizi. Kwani yeye ndo anatukosesha amani kwa hili boma? Wanasahau kwamba ni mtoto wake ndiye aliyekupeleka pale. Sio mama, sio familia. Na chochote kile walichokipanga kwa ajili yako, kwa ajili ya mtoto wako, ninaenda kucancel kwa jina la Yesu. Mipango yao yote Bwana majeshi anaenda kuipangua.
Pangua in Jesus' name.
Bwana wa majeshi anaenda kupangua kila mipango walioipanga iliyo kinyume, ipanguliwe kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Pangua in Jesus' name.
Ipanguliwe kwa jina la Yesu.
Pangua in Jesus' name.
Ipanguliwe kwa jina la Yesu.
Pangua in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Naachilia moto na kutoa kwa vinywa vyao. Na kutoa kwa vinywa vyao.
Oh, Rabbi, no. Toka, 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 toka. Toka, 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 sio kagongwa.
Peke